Ningependa pia kusema hivi, kwa wale waliopanga hiyo mambo yote imefanyika, sisi kama watu wa AIPCA ni vizuri tuwaambie na tuwaambie vizuri na wasikie vizuri. Ni madhabahu yetu wanadharau ama ni nini wanadharau kwa kanisa letu? Mbona watupige teargas tukiwa kwa kanisa? Ilifika wapi tukafika hapa? Na kwa sababu hii madhabahu ya His Excellency Bishop wetu, tuna kitabu ile inatuongoza kwa maombi na inasema sisi tunatumikia ile serikali iko ile inatawala saa hizo. Serikali ile inatawala tunaamini ni serikali ya Jubilee. Deputy President ni deputy wa Jubilee. Imefika wapi sisi tukakuwa ati imefika wapi serikali inapiga serikali na sisi tunahudumia ile serikali inatawala? Tungependa kuwaambia tumeona mahali wametuweka sisi kana wana AIPCA, na wazazi wetu walipigania uhuru. Wazazi wetu ndio walikuwa huko wakipigania uhuru. Tunashangaa kama hii ndio uhuru tulikuwa tunapigania. Tumelia machozi, tumepigwa na teargas, hii ndio uhuru tulikuwa tunapigania. Wana Kenya, wachani tufungue macho na tuone mahali tunaelekea. Our deputy president, tuko nyuma yako. Hatutaki kujua nini inaendelea. Hapo hatutoki. Na sisi Mount Kenya hatutapangwa na mtu. Mtu asitupange. Na kama kuna watu huko wanaenda kusema ati watatupanga, hawatatupanga. Sisi tunajua hii serikali ya Jubilee kwenye tuliitoa. Kwa hivyo mtu asifikirie ati hapo amekaa hapo anasema nimetumwa, nimetumwa. Hapana, sisi tulipigania uhuru na hatutatishwa. Tuko na tumesimama ngangari.